Mgombea wa chama cha Mbowe ni mtu muongo sana sana. Hivi ni TRA peke yake inakusanya fedha hapa nchini? Tuanzie hapo. Na nataka hoja ya uongo unaijibu kwa ufupi tu. Hivi ni TRA peke yake inakusanya fedha mapato hapa Tanzania? Mimi nitasema ni uongo mkubwa. Mamlaka ya bandari inakusanya pesa, haikusanyi? Inakusanya pesa. TANAPA inakusanya fedha, haikusanyi? Inakusanya pesa. Halmashauri za wilaya kote nchini Tanzania zinakusanya fedha, hazikusanyi? Zinakusanya fedha. Ndio maana ukiwa unajua mambo utafahamu mapato ya serikali yamegawanyika kwenye maeneo kadhaa. Umenielewa? Mojawapo yako mambo yanaitwa maduhuli. Maduhuli, Kiingereza wanasema non-tax revenue. Vitambulisho vinaingia humo kwenye maduhuli. Wewe unachotakiwa kufanya, muulize mgombea wa chama cha Mbowe, mtu laghai wa kisiasa, unajua maduhuli, non-tax revenue? Anasema kitambulisho hakina jina la mtu. Huyu naye amepitwa na wakati. Kitambulisho kina barcode. Ujue jina kwenye kitambulisho sio taarifa ya ndani kuna nini. Lakini kubwa kuliko, kwa nini vitambulisho vilikuja? Vilikuja kuondoa adha ya wajasiriamali wadogo walikuwa wanaipata kwa kutozwa fedha bila utaratibu. Sisi Kiingereza nasema tume systematize kwanza kwamba sasa hivi wajasiriamali wote nchini Tanzania ambao mapato yao hayazidi 4 million kwa mwaka anatakiwa apewe kitambulisho. Sasa nikwapie mfano mahususi, kwa sababu umesema umetaka nikujibu in detail, yani kwa umakini na umahususi. Mimi nilipata heshima kipindi fulani kutumika kama mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wa wilaya ya Musoma. Pale Ubungo ilikuwa kila siku iendayo kwa Mungu, mjasiriamali mdogo katika soko la mahakama ya ndizi analipa kati ya shilingi 2,000 mpaka 3,000 kwa siku. 2,000 mpaka 3,000 kwa siku. Halafu mwingine kwa mwezi analipa kati ya 150,000 mpaka 500,000. Mahakama ya ndizi hapo watu walikuwa na madeni ya kulipa tozo tu zisizoeleweka. Sasa nikupe hesabu. Yule analipa shilingi 2,000, 2,000 katika mwaka mzima, mwaka mzima, mwaka mzima tuna siku 365, mwaka mfupi mara 365, si biashara anafanya kila siku, ni 730,000 kwa mwaka. 730,000 mjasiriamali analipa hiyo kwa mwaka. Rais Magufuli kaja kaweka ubunifu akasema, nataka mtu alipe 20,000 tu kwa mwaka mzima. Haya, niambie, 730,000 ambayo huenda anakula mtu wakati mwingine na shilingi 20,000 provided kile kitambulisho umekilipia hiyo kwa mwaka mmoja. Kama mgombea wa chama cha Mbowe na mwakilishi mkazi mabeberu hapa nchini hawezi kuona jambo hili, huyu si mwenzetu. Mimi namshauri aende mahakama ya ndizi Mabibo akaulize, sisi tunajuana pale. Na ndio maana wanaosema tuna jambo letu la 28, ukweli wa rohoni tunataka tufundishe ulimwengu ya kwamba Tanzania ni nchi huru, inaenda kuamua mambo yake yenyewe, na vibaraka wa mabeberu hawatakuwa na chao hapa tarehe 28. Watanzania tuna jambo letu. Inauma sana mtu anahadaa watu, oh, vitambulisho vimenunua magari. Hivi kweli kabisa hapa tuna bunge linasoma taarifa za serikali kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu, mambo yote yako vizuri. Leo kwenye kampeni, unajua kwa nini amesema vile? Yule amejiingiza, ametuingiza sisi CCM, anajua sisi tutamfungulia mashtaka, umenielewa, ya defamation, yani anatuchafulia jina la chama. Basi nishakwambia mimi ndo msemaji hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM na chama chetu, hatumfunguli mashtaka ngo. Sisi tunamjua, sisi tunamjua yule.
Anataka sisi tuiduke, yani tu panic ya kwa nini? Kasema sisi tu hela za wajasiriamali tumekwenda kule kununua magari ya CCM. Nawaambieje, kabla vitambulisho vya serikali ya vijaja, wa viongozi wote wa CCM tuna ma V8. V8 unaijua wewe? V8 ndio tunatembelea sisi. Katibu mtendaji, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ana Toyota hard top 1HZ, halafu anaweka AC muda wote. Anatufananisha na sisi? Katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mle mle, na sasa hivi tuna upgrade. Wale wa mkoani wale wanapigwa LX. Umeelewa vizuri? Sasa mimi namuelewa Tundu Lissu kwa sababu wao wanavipika hapo vile ngazi ya mkoa. Unanielewa? Sisi tumeshaondoka. Kiongozi na mtendaji wa chama hapandi pick up. Pick up ni ya kuwekea majani ya ng'ombe na vitu kama hivi. Hiko ndio chama chake. Kwa hiyo sisi ndio tunarudia tena, anatuchokonoa, atuchokonoleki. Na yule sisi hatumfungulii makosa, mashtaka ya kutuchafua. Hatufanyi hivyo, tunamsubiri tarehe 28. Umenielewa? Watanzania tukamalizane naye. Na yule namuonea huruma kwa sababu hamjui Mbowe. Sisi ambao tumekuja Dar es Salaam hapa miaka mingi tunamfahamu Mbowe. Umenielewa vizuri? Mimi nimekuja hapa mwaka 88 na treni. Namfahamu Mbowe. Alimchomeka kwenye umakamu wa mwenyekiti, akamchomeka kwenye urais. Urais ni wa Magufuli tarehe 28. Yule ndiyo kwisha. Aamue kurudi Ubelgiji, aamue kurudi Amerika, ambako sisi tunajua waliomtuma wana jambo naye wao pia huko. Umenielewa bwana?